Hujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The Hill TV. Mimi ni Adamu Hussein na tunaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na hebu tujaribu kutazama katika bara letu la Afrika baada ya nchi mbalimbali kuanza kuzungumzia jinsi zinavyochukizwa na masuala hasa ya ushoga. Hili zaidi lipo katika nchi za Afrika ya Mashariki. Zaidi ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amezishutumu nchi za Magharibi kwa kuweka haki za mapenzi ya jinsia moja kwa mataifa ya Afrika, huku wabunge wa nchini humo wakijiandaa kupiga kura muswada dhidi ya LGBT. Wakati nchi za Afrika Mashariki zikilinda tamaduni zao, bado nchi za Magharibi zinatamani kuona tamaduni zao zinaingia barani Afrika. Miongoni mwa nchi ni pamoja na hizi za kwetu Afrika Mashariki. Lakini kwa bahati iliyokuwa njema, maraisi wa nchi za Afrika Mashariki wanatambua vyema mila na desturi katika nchi zao za Afrika Mashariki. Wakati mmoja rais wa Kenya Bwana William Ruto alizungumza hadharani kupinga kile ambacho mahakama ya nchi hiyo iliidhinisha kutambuliwa kwa wale wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini kwa upande mwingine, alichokuwa anakizungumza Bwana William Ruto ni kwamba hakutaka nchi hiyo kujiingiza na mila zisizokuwa za Wakenya na kuona kwamba kitendo hicho kutaifanya Kenya kujiingiza katika jambo baya sana. Ingawa baadhi ya nchi wanaliona hili ni jambo la kawaida, lakini kwa Afrika Mashariki hilo jambo si la kawaida. Hata wakati Rais Samia Suluhu Hassan katika miongoni mwa mikutano yake aliwahi kuzungumzia masuala haya, ingawa hakuyataja moja kwa moja, lakini alizungumzia kwamba Tanzania inapaswa kuhakikisha inalinda mila na desturi zake. Wengi wa wataalamu wa mambo walikuwa wakijaribu kutafsiri hii kwamba huenda alikuwa akigusa zaidi kuhusu hawa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwamba jambo hili halifai kabisa. Na kwa upande wa Rais Yoweri Museveni, yeye kwa upande wake miaka kadhaa iliyopita aliwahi kulizungumza jambo hili akionyesha kuchukizwa nalo, na hata katika baadhi ya mikutano yake akaweka wazi kwamba binafsi yeye alikuwa akichukizwa na wale wanaoeneza masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa nchini humo muswada wa kisheria umetungwa na utapigiwa kura juu ya watu hao wa LGBT. Muswada huo uliowasilishwa mapema mwezi huu unapendekeza adhabu kali zaidi kwa mahusiano ya jinsia moja katika nchi ambayo ushoga tayari ni kinyume cha sheria. Uganda imezuia ukosoaji kutoka kwa mashirika kutetea haki za binadamu. Katika hotuba yake bungeni juzi, Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema vitisho vya nchi za Magharibi vya kuwekea vikwazo nchi za Kiafrika zinazopinga ushoga ni vya kinafiki kwa sababu nchi za Magharibi pia zina tamaduni za ajabu. Hata hivyo, inashangaza kuona kwamba nchi za Magharibi kamwe haziwezi kufuata mila na desturi za Waafrika, lakini kwa nini sisi wa Afrika tufuate mila za watu wa Magharibi? Anahoji Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Nchi za Magharibi zinafaa kukoma kupoteza wakati wa ubinadamu kwa kujaribu kulazimisha mazoea yao kwa watu wengine, anaongeza Rais Museveni. Anasema wazungu na makundi mengine huoa binadamu na jamaa wa karibu. Hapa kuoa mtu katika ukoo ni mwiko. Je, tuwawekee vikwazo kwa kuoa jamaa? Hii si kazi yetu, aliongeza. Chini ya sheria iliyopendekezwa, mtu yeyote anayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja au anayejitambulisha kuwa LGBT anaweza kufungwa jela miaka 10. Serikali za nchi za Magharibi na mashirika misaada yanayofanya kazi nchini Uganda yanashutumiwa mara kwa mara kwa kukuza ushoga nchini humo. Kwa upande wa nchini Kenya, hili nalo linafanyika. Baadhi ya wabunge wameonyesha kukerwa na jambo hili, hasa la kuunga mkono mapenzi ya jinsia moja. Baadhi ya wabunge wamekerwa na wale wanaunga mkono mapenzi ya jinsia moja, na miongoni mwa wabunge pia wameona kuna haja kupeleka muswada wa kuondoa kabisa masuala mbalimbali, hata yale ambayo yanautaja tu ushoga yaondolewe katika nchi hiyo ya Kenya. Wakiwa wanahojiwa katika vyombo mbalimbali vya habari huko nchini Kenya, miongoni mwa wabunge hao wameeleza kuchukizwa zaidi na masuala ya ushoga, na wanaeleza kwamba ni jambo ambalo haliwezi kuingizwa katika nchi ya Kenya.
Katika baadhi ya wabunge wanasema kwamba kama nchi za magharibi zitaamua kuacha kupeleka misaada nchini Kenya kwa sababu tu nchi hiyo inajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ni vema waachane na kupeleka misaada katika nchi hiyo. Lakini pia wengine wakienda mbali zaidi kusema kwamba kama kuna watakaokamatwa kwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, basi sheria kali itungwe, ikiwezekana waondolewe kabisa katika nchi hiyo, lakini pia mashtaka yao hata kama watafungwa wawe na vifungo vya maisha, kwa maana wasirejee tena katika jamii na kueneza utamaduni huu ambao wao wameurithi kutoka katika nchi za watu wa magharibi. Jambo hili kwa namna moja ama nyingine linaonekana kuwa baya katika nchi za Afrika, ingawa baadhi ya nchi hawalizungumzii moja kwa moja, lakini wengi wanachukizwa na masuala haya ya kueneza mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, watu wa dini katika Afrika Mashariki nao pia wanaonesha kuguswa na jinsi jambo hili linavyozidi kukua na linavyozidi kushamiri katika nchi mbalimbali za Afrika. Iliwahi kuonekana huko nchini Uganda, Mufti akiandika na kueleza katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba Waislamu nchini Uganda wanapaswa kufanya maandamano dhidi ya kupinga suala la mapenzi ya jinsia moja. Lakini jambo zuri ni kwamba wanaungwa mkono na serikali, hasa rais wao Yoweri Kaguta Museveni. Kadhalika kwa upande wa Tanzania, aliwahi kunukuliwa Mufti wa Tanzania akieleza jinsi ambavyo Uislamu unavyokataza mapenzi ya jinsia moja. Na hata katika wiki chache zilizopita, Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir alieleza kwamba misikiti katika siku hiyo ambayo alieleza inapaswa kutoa hotuba ambazo zinaelezea namna Uislamu ulivyokataza masuala kama hayo. Mtazamaji wa The Hill TV, bila shaka umeweza kufahamu mengi na unayo nafasi ya kulike, kucomment pamoja na kusubscribe tuweze kufahamu maoni yako juu ya habari hizi ambazo zinazidi kuenezwa kila kukicha, hasa masuala haya ya mapenzi ya jinsia moja. Usikose kuwa nasi, endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, yakiwemo ya hapa nyumbani Tanzania, lakini nje ya Tanzania na hapa na pia upande wa Afrika na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi.